Wananchi wa kisiwa kidogo cha Kojani kilichopo wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wameshajihishwa kukitumia kivuko cha kusafirishia abiria kilichotolewa na serikali ili kuwarahisishia wakati wanapotoka na kurudi ndani ya kisiwa hicho. Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, Salma Abu, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepeleka vivuko kwenye visiwa vidogo vidogo ikiwa na lengo la kupunguza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi hao wakati wakivuka, ambapo mara nyingi wamekuwa wakitumia vivuko visivyo salama kama vile mitumbwi.
Tunawaombeni sana tushirikiane kwa pamoja kama viongozi wetu ambao wanatujali na kutujua kwamba Kojani na sisi tupo na tunahitaji huduma ya usafiri. Chombo hichi kimeletwa kwetu, tukipokee na tupeane mashirikiano ya pamoja ili na sisi tuonyeshe mioyo kwa serikali yetu ambayo imetuletea usafiri huu.
Mwenyekiti wa Baraza la Madiwani wilaya ya Wete, Zulfa Abdallah Saidi, ametoa wito kwa wananchi kukitunza kivuko hicho ili kiweze kudumu kwa muda mrefu na kuendelea kutoa huduma kwa maslahi yao.
Kwa upendo wa pekee, Rais wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar ameamua kuwaletea chombo kizuri, chombo cha kisasa, chombo nadhifu, chombo kinachopendeza. Nawaombeni sana mkipokee chombo kile, lakini si mkipokee tu, mkitunze, mkilinde, mkihifadhi, ni kwa ajili ya wana Kojani.
Kwa upande wao wananchi wa kisiwa kidogo cha Kojani wametoa shukrani kwa serikali, hususan ni kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanikisha kupata kivuko hicho, na ambapo wamesema kitawasaidia sana katika harakati zao za usafiri kutoka kisiwani humo kuelekea ng'ambo ya pili.
Nashukuru Allah kwa kumpa nguvu Rais kutengeneza chombo hiki kwa kina uwezo kubeba wagonjwa, wazazi na wageni. Kwa hiyo tunashukuru Allah asaidie nguvu tena iangalie Kojani kwa mara nyingine.
Furahi sana kwa kutuletea chombo hichi kizuri kwa kutumia kwa wagonjwa wetu.
Boti hii itatusaidia kwa mambo mbalimbali kama vile wagonjwa, kama sisi wafanyakazi tunaweza kwenda kazini mara moja na kurudi, na wagonjwa wanaweza kuwahishwa hospitali kwa wakati mwafaka.
Kukabidhiwa kwa kivuko hicho ni mwendelezo wa serikali ya kutoa vivuko kwa ajili ya usafiri katika visiwa vidogo vidogo hapa Zanzibar, ambapo awali vivuko kama hivyo vimeshapelekwa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vidogo kama vile Makongwe, Kisiwa Panza na Tumbatu. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.